Naam, kile kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakidhania, maana kulikuwa kuna watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kati ya POSHY Queen na DJ SEVEN. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba iwapo kama kweli DJ SEVEN na POSHY bwana walikuwa na mahusiano, mbona hatujawahi kuona post yoyote ile publicly ambayo ilikuwa inamuonyesha DJ SEVEN akiwa na mahusiano au akiwa katika mikao ya mahaba na POSHY. Lakini pia sio hivyo tu, kitu kingine ni kwamba kulikuwa kuna jambo ambalo lilitokea kwamba DJ SEVEN bwana, watu walikuwa wanamuuliza kwamba mbona hatujawahi kumuona POSHY Queen akiwa amekuposti wewe hata siku moja, tofauti na sasa hivi yuko na Konde Boy na Konde anapostiwa daily. Yani anapostiwa mara kwa mara katika ukurasa wa POSHY Queen, lakini kwa upande wa SEVEN hajawahi kutokea hiyo, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana waanze kujiuliza kwamba kuna possibility labda SEVEN hakuwa na mahusiano na POSHY Queen, alikuwa tu anamnyapia nyapia, lakini POSHY hakuwa amemkubali SEVEN kuwa kama mpenzi wake. So watu wengi sana walikuwa wanadhania hivyo pia. Sasa jambo ambalo limekuja ku happen bwana ni kwamba POSHY siku ya jana amedondosha ujumbe kwa maneno ya ukali kabisa kumuonya SEVEN aache hizi issue za kuposti au kuzungumza au kuashiria kwamba yeye POSHY na SEVEN walikuwa katika mahusiano before, kabla ya HARMONIZE. Yani kudai kwamba HARMONIZE amemnyang'anya dem, kwamba hii ndo issue ambayo POSHY bwana hajapendezwa nayo na amekuja kuposti kumuonya SEVEN aache hiyo michongo. Ni kitu ambacho kinamshushia heshima au kinamkera mpenzi wake, yani HARMONIZE anakerekwa na hii issue ambayo inaendelea huko mitandaoni. So POSHY ameandika hivi: I wasn't going to talk about this, yani sikuwa nimepanga kulizungumzia hili, but I think at this point for the sake of me and my man's image. Akiwa anamaanisha kwamba lakini kwa hapa ilipofikia, kwa ajili ya image au kwa ajili ya kulinda brand ya kwake yeye na mpenzi wake. With all sincerity I have never at any point in my life dated SEVEN. Nikiwa na akili zangu timamu sijawahi kudate na SEVEN. Umeona bwana, used to be a friend and we have worked together. He knows the truth. Akiwa anamaanisha kwamba tulikuwa ni marafiki na tulikuwa tunafanya kazi pamoja na ukweli yeye mwenyewe anaujua. I'm not that stupid, mimi sio mjinga kiasi hicho. Please respect my man, tafadhali mumheshimu mwanaume wangu and stop the drama, na muache haya madrama drama, maigizo na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho amekisema POSHY. Na kitu kingine ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba SEVEN mwenyewe mpaka sasa hivi bado hajarespondi chochote kuhusiana na hiyo issue. Je, ukiwa kama mdau una kipi cha kusema? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.